TZ, usisahau kusubscribe.
Habari za muda huu. Nilikuwa na peruzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na huyu mwanaharakati si mara moja, amekuwa akizungumzia vitu mbalimbali vinahusiana na nchi yetu, lakini kikubwa amekuwa akikosoa akidai kuanzia uhuru nchi yetu haijawahi kuwa kuletea maendeleo taifa letu. Yaani hii nchi, wananchi wa nchi ni maskini, na anadai kwa madai yake kwamba sisi tuna vitu ambavyo Mungu ametubariki katika nchi yetu ambavyo duniani kote hakuna, akigusa madini, akigusa vivutio, akigusa mbuga za wanyama na kadhalika. Yuko sahihi kabisa, lakini mimi nina swali la kumuuliza, ana kitu gani ambacho yeye atakifanya kwenye nchi ambacho baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwahi kukifanya? Lakini ana kitu gani ambacho atafanya kwenye nchi Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili, ambaye hakuwahi kukifanya? Lakini atafanya maajabu gani ambayo hakuyafanya Mzee Kikwete? Lakini ataboresha nini kwenye nchi yetu ambacho hayati Magufuli hakuwahi kufanya? Lakini atafanya maajabu gani ya kiuchumi ambayo na mapinduzi gani ya kiuchumi ambayo hajayafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan? Haya yote tunapaswa tujiulize wa Tanzania. Ana kipi special ambacho atakifanya kwenye nchi yetu ambacho hawa marais wote niliowataja hawajawahi kukifanya ama kukigusa kwa namna moja wala kingine? Leo anasimama na kuongea mbele yenu hapo nyie wa Tanzania na kuambia hayo maneno yote, ikiwa amesoma shule ambazo zimetoka kwenye misingi ya kuanzia baba wa taifa. Leo anasimama akiongea na nyie akiwa ametumia barabarani akiendesha magari yake mpaka kufika kwenye mkutano, ametumia barabara ambazo zimejengwa na hao marais ambao wanasema hawakufanya lolote. Leo anasafiri kwenye. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, naomba niandae caption na naomba mtaisoma alafu nitafafanua, lakini pia naomba niseme kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kufanya maajabu kwenye nchi ambayo hajafanya baba wa taifa, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, hayati Magufuli na rais ambaye yuko sasa madarakani. Yaani haupo muujiza. Wewe ulizaliwa kwenye nchi ya Tanzania ukakuta viongozi wote, ukakuta nchi iko huru. Leo unapiga kifua mbele, unasimama na umati wa Tanzania kuwahubiria kwamba hii serikali yao haifai na kwamba hii nchi ina vivutio vingi, ina madini, ina dhahabu, ina kila kitu, lakini bado ni maskini. Wewe tunataka tujibu sisi wa Tanzania, una maajabu gani ambayo utafanya kwenye nchi ambayo hawakufanya wao? Ikiwa wewe umesoma shule ambazo zimetokana na misingi wa baba wa taifa ambao leo wewe unasema hawakufanya chochote, yaani nchi hakuna kilichofanyika, ila wewe una maajabu mapya ambayo utakuja kuyafanya. Mtu ukitaka kuomba kura ama ukitaka kuomba uongozi kwa Tanzania, omba, usianze kukosoa watu ambao leo ndo majemedari wetu, ndo mashujaa wetu. Leo wewe umesoma kwenye shule ambazo zimetokana na misingi hiyo ya kuanzia kwa baba wa taifa, barabara unazopita, hospitali unazokwenda, unatibiwa wewe na familia yako, mama zako, baba zako, ndugu zako, zilitoka wapi? Ni baba yako alijenga au kuna ndugu yako alijenga? Zimetokana na mifumo ya kuanzia kwenye uhuru. Tukiwa tunaongea, tuongee vitu ambavyo vina mantiki na viwe fakti. Watanzania tumesoma vitabu vimetuelekeza nchi yetu imetoka wapi na mpaka sasa iko wapi. Asanteni sana Watanzania, naomba msome caption. Msikubali kugawanyishwa kwa hoja za kisiasa ambazo hazina afya.